Hi guys, I hope mlikuwa na weekend fiti, mi niko salama. Episode ya kesho tutapata at first, poleni sana ni episode imeekelewa late. Episode ya kesho tutapata Neema ako kwa phone call na at the same time analia. Then Mark akaingia akamuuliza, ala, ni nini shida? Inaonekana ulikuwa kwa phone call na unalia. What really happened? Is everything okay? Shida ni Jojo ama ni Ian ama ni Eddie? Neema akamwambia hata siko huko, mimi niko na stress juu ya Naomi. Ehe, nini imehappen? She has just lost her baby. Ni through miscarriage ama ni nini? Mark ndio anamuuliza. Akamwambia ye haezi jua. The fact that wameongea na Naomi, akasema she just wants to be alone, aachanwe na yeye. Mark ananyamaza anamuuliza, ai, hii story yote sikatai, lakini uko sure if she's telling the truth? Ako hosi wapi? Alienda vacation wapi? Neema akamwambia mimi hizi story zote siwezi jua, but chenye inafanya nasikia vibaya sana ni kwa sababu Naomi sahi ako kwa shida, but at the same time I can't help her. Reason being amesema she just wants to be alone. Karen na wao ndio huyu na Jackie ni kuprepare na prepare outfit ya kwenda. Karen anatafutiwa nguo at first and then anasema hiyo hapana, itakuwa too formal. Jackie anamwambia ala, si basi ujitafutie kama unasema nguo ni zako, cause Karen alianza kung'oa hapo. Then finally akampatia ingine hapo dress supu ya red. Ebu ngoja mtaona kipindi kikuja kuisha vile Karen alikuwa smart. So ndio huyo amevaa anaanza kusema wow, I'm just excited. Yani everything, hey, everything is going to work out well. Jackie na yeye anasema I just wish I had time would have gone. Karen anamuuliza and then why not? Si kila kitu yenye unahitaji iko hapa, twende. Kuna kitu ya maana anaweza fanya. At this point utajifanya ni kwenda unaenda kumapologizia juu hukuweza kumchukulia ile loan. Duncan ndio huyu na stress zake zimemwanza, anaanza kupigia ule msee mwenye alikuwa ameongea na yeye akimwambia ati wewe niliambiwa wewe ni potential client. Ai, anaanza kusema ai hapana, mimi sijawahi jua hata mtu kama huyo guy. Duncan the next minute anamwambia okay ni sawa, acha nakupigia. The next minute simu inapigwa ni nani? Bank ikifanya ikidai loan. Duncan anaambiwa ati time ya kulipa imeshafika na hakuna pesa yote inaonekana. Duncan anawaambia wasijali, by the end of the week atakuwa amelipa installment hata kama ni kidogo, na hiyo inaisha hivyo. Tunapata sasa nani, Duncan akijiuliza guy, mi sasa nitafanya nini? Mi ni wa nani? He, the next minute nitaambia watu nini? The next minute Jojo ilishafika time ya kwenda kufungua joint ya budake, washafika, everything seems so nice. Jojo is so proud of her dad. And then inafika ni wakati wa Jaden kuongea, anaulizwa unaona kukikaaje? Jaden anasema kuko sawa, mi sioni issue yoyote. Then Jojo anaanza kusema aletewe sijui babake apewe mzinga kwa bili yake because he has done an amazing job. Leo babake anawaambia ati mkule chenye chochote mnataka na mkunywe, leo kila kitu ni free. Jaden anaanza kusema yeye aletewe cocktail. Jaden alisema aletewe sijui cocktail. Jaden akasema any drink bora sio alcoholic. Jojo akasema yeah, he doesn't drink. Eddie kutoka hapo akakuwa surprised. Tunapata Val ati ni simu anaongea na yeye nayo, anajaribu kupiga simu yani. Then Sharon anaingia hapo anaanza kumuuliza Val, umeongea na babako mbona hashiki simu? Ai, si ni late. Val anamwambia huyu si babangu, mimi niko kwa call na ni call urgent. Val anaongea na nani? Na Amani. Wapi? Amani hata hayuko idhaa yake kabisa. Vile tu anamjibu text ni msee hana time, like hadai at all at all. Val juu alishika simu akamwambia ati yeye alikuwa shower, pole hakusikia nini, hakusikia simu. Val anamwambia it's okay, ni sawa, unarudi anytime soon? Akamwambia ai, mi siwezi jua. Basi nitakuwa tour guide wako ndio usiboeke ufikirie kurudi. Amani akamwambia ni sawa basi, thank you. Akamwambia si tutaongea baadaye. Sawa. Akakata simu.
Val anaanza kuambia mamake, "Mom, aki huyu chali ananipeleka kuku." Sharon anamuuliza, "Kuku, kuku ya kuku?" Ama anasema hapana, ananichizisha yani, siwezi taka kuimagine nikiwa kwa hiyo bike yake, nikimlalia na mimi nywele zangu zinaenda sijui aje. Sharon anamwambia, acha nikuambie, na mimi nitakwambia ukweli, huyu alishaendanga kitambo ile siku yenye ulisikia Jojo akimuongelelea, so acha kushinda ukijieka hopes hapo. Jojo ndio huyo already ashakuwa tipsy, anaanza sasa kuchukua masnaps akiadvertise sasa biashara, and then akaanza kusema ati "And guess I'm with who?" Anaenda kuonyesha na Jaden kwa kamera. Jaden na yeye ni nani? We anakuanga mstrict. Akamwambia, "Ai babe, umesahau? Mi sitakangi hizo mambo." Jaden akakasirika na akaenda nje. Reason being, Jojo alianza kuambia huyo waiter ati alete pia Jaden nini kitu anaweza kunywa alcoholic ya kumchanganyisha. Jaden akaudhika akamuuliza, "Babe, unaniambia mi nikunywe na sikunywangi. Una expect nikunywe nianze aje?" Karen na yeye anasikiza hii nini conversation yao akiwa kwa lift or something eh. So ana chill time ifike ndio sasa aweze kama ni ku create drama a create. Jackie ndio huyu, ndiye number one suspect number one, amefika na ako huko already. Eddie anakuja tu ako zake, ako zile za "Welcome so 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 much. You should feel humbled to be here. I'm so humbled to have you here." Jackie anamwangalia. Hey, Jackie, wewe na vile uko na roho mbaya ulikataa kunichukulia loan. Ni nani amekwambia ukuje huku? Mimi sikuwa nahitaji watu kama wewe. Jackie akamwambia, tulia Eddie. Mimi sina lolote lenye naweza kuambia saa hii, but me I've just come here to apologize. I know I wronged you, but mimi there's no way ningekaa tu chini nione ukihangaika mmewekwa ndani nikose kukusaidia. Worst of all, I wouldn't be so inhumane. Mtoto wako anakuja hadi kwa mlango yangu kunililia nikose kumsaidia. If I had that chance, nilikuambia vizuri sana mi nilikuwa 3 months unpaid leave, so there's no way, there's nothing ningekusaidia hiyo time. Eddie ako zile za okay, nasikia ni sawa basi, I just came here to congratulate you because of everything and tell and give you the flowers and tell you congratulations and I wish you all the best. Anaenda na anaamka aende kuanza safari. Eddie anamwambia, no, it's okay, you can stay. Si ndio huyo sasa anarudi kwa kiti sasa kuketi, eh? Si Eddie ashamwambia asiende, so Jackie ni nani anajifanya tu danda, yeye anarudi kwa kiti na anaketi, anaambiwa you just enjoy and it's okay, I understand. Karen na yeye ndio ule anatoka kwa lift, anaona huyu ni Jojo, eh, ni kuongea naongea na simu sawa, eh. Jojo anamalizana na simu and then sasa Karen ako tu pale anamwangalia we. Karen alijifanya vile ametwist mguu akaanza kufanya eh, eh, eh. Wa, Jojo ni afanye si ni akate hiyo simu aanze kumsaidia. Akamtembeza, akamtembeza, akakuja akamleta hapo kwa kiti. Karen akamwambia thank you so much for helping me. Wa, kiherehere ya kutembea na heels na mtu ajui kutembea nazo. Na ni Jojo akaziangalia akamwambia but I mean you're so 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 beautiful and the whatevers are so the heels look so good on you. Karen akamwambia thanks so much but ni vile mi mwenyewe nashindwa kutembea nazo wa. Anatoka hapo Jojo wanaanza kuongea, anaanza kusema kumuuliza Karen sasa anaanza kumuuliza by the way, hii ni hiyo joint mpya imefunguliwa? Jojo akamwambia yeah, you're in the right place, actually it's my dad's. Ala. Karen anamwambia really guys, you're so humble. Ingekuwa ni msee mwingine, wewe ningekuwa nishaonyeshwa vumbi. Jojo ako zile za I know right? Anamwambia wa, it's okay. It is such a pleasure meeting you. I mean, you're so beautiful and you're so humble. Na yeye Jojo anamwambia hata wewe huoni vile unakaa smart? I mean, you're so beautiful as well. Duncan finally ndio amerudi kwa nyumba na ashalewa masaibu huku na huku. We, Sharon anamuanza Duncan, Umerudia hii tabia, si tuliamua usiku unalewa, ni nini mbaya? Duncan akamwambia, mimi stress niko nayo itabidi tu unielewe na uninyamazie. Sharon anamuuliza ni nini inaendelea? Duncan akamwambia vile aliambiwa ati hizo insurance zote ni fake, sio za gari moja, ni gari zote. We, Sharon akaanza kujishika kichwa, akaanza kusema gai mama yangu, ni tuanze wapi? Wacha hivyo, acha aambiwe vile nini ilipiga simu leo, vile bank pia na wao walinipigia simu kuniuliza nadai aje na hiyo loan na already isha nini time yake ya kulipa ishaisha. We? Anasema ni sawa, acha tu nijue vile nitafanya. Tunatoka hapo, tunapata nani Karen, ni kuongea tu anaongea hapo. And then akaanza kumwambia, actually this dress it was brought from my boutique. Hala, you have a boutique, eh? You've never thought of modeling or something? Jojo akamwambia, well, I used to try kitambo but then nikaboeka. Hey, na vile I thought ati nimepata mtu mzuri mwenye anaweza nisaidia kumodel nguo zangu. You'll get good sizes for you. Jojo na yeye ni nani? Akamwambia it's okay, ni sawa. Karen akainsist apatiwe na wa exchange numbers ndio waweze kuongea later on. So Jojo akachukua simu akamwambia ni sawa, shika ndio hii ujiekee sawa. Akaanza kumwambia, and I just wish you would whatever you would flash me nipate namba yako tu sai. Jojo na yeye ni nani? Kajinga akaelewi ni nini inaendelea. Yeye kanachukua tu namba na kakamflash na Karen akaiona. Akaanza kumwambia, wow, I just love the beauty in this place. I mean, the person worked so hard for it. I would just wish to meet him. I give him his flowers when he's still alive. Jojo ni nani? Akaamka akaenda kuita baba yake. Na hivyo ndivyo episode ili. Sasa kesho tutaona vile kutaenda guys. Good night my peeps. Na please msubscribe. Thank you.